Na huko unasikiliza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV ikiwa tarehe 16 za mwezi wa 9 2025, majira ni saa 12 asubuhi majira ya Afrika Mashariki, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika ya Kati. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga na hii ni Baraka1 TV. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Uvira, Waziri Eliezer Tambwe awapa nguvu wazalendo na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Kinshasa, wabunge wakataa msamaha wa Vital Kamerhe, wataka kumwondoa madarakani. Beni, raia waandamana kupinga mauaji kila kukicha. Kumbuka Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii, tafadhali tumia namba ambazo unaziona kwa screen yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Na usikose pia kutembelea Baraka1 TV Channel 2 ambako utakumbana na baadhi ya matukio yote ambayo yako nazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka ndani ya jiji la Uvira ambako Waziri Eliezer Tambwe awapa nguvu wazawaza pamoja na FARDC. Waziri mwakilishi kwenye Wizara ya Ulinzi na Wapiganaji wa Zamani Bwana Eliezer Tambwe ameweza kuwasili jijini Uvira huku akishirikiana na mawaziri wengine pamoja na waziri wa mambo ya ndani Jacquemain Shabani, na hivyo kutembelea kwenye makaburi ya wapiganaji wa zamani. Moja kati ya kaburi ambalo alitembelea na kutoa heshima zake za pekee ni kaburi la Mbavu Ndogo maarufu kama Mbavu Moya, mpiganaji wa zamani ambaye aliweza kufanya kazi kubwa kwa kusaidia majeshi ya Ubeleji kuwapiga Wajerumani pamoja na Wataliano. Waziri Eliezer Tambwe amekuwa akisimamia wazalendo muda mrefu na huku akiwatetea na pia kuwapa nguvu majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuongea mabaya yote ambayo yako yanafanyika kwenye uwanja wa vita kwa lengo la kutaka kujenga taifa lenye nguvu. Na hivyo aliweza kuzungumza kwamba jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wazalendo sio majeshi dhaifu, ni jeshi lenye nguvu na lina historia kubwa, lakini kikubwa ni kwamba watu wanasahaulika historia yao na kujaribu kudharau majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo. Mengi na zaidi, huyu hapa Waziri Eliezer Tambwe.
Comme vous savez, Son Excellence, Monsieur le Président de la République, n'a cessé d'honorer, de soutenir le militaire, parce que ce sont ces vaillants combattants qui font ce que nous puissions avoir la paix que nous avons, bien que partielle, compte tenu de l'agression actuellement. La meilleure façon de motiver ceux qui s'engagent pour la défense de la patrie, c'est d'honorer ceux qui sont passés, ceux qui ont vécu. Voilà pourquoi Uvira étant la ville de la résistance, il fallait honorer ces vaillants dignes fils du pays, du nom de Michel Mbavu Dogo, Mbavu Moya comme on l'appelait. C'est un fils de Fizi qui s'est battu et qui a montré de quoi les Congolais sont capables. Aujourd'hui, on peut croire que l'armée congolaise est faible, c'est par manque de connaître l'histoire. Grâce à l'armée congolaise, le Rwanda existe, l'Ouganda existe, la Tanzanie existe et l'Éthiopie existe. Même la Belgique a été sauvée par cette armée, cette force publique. Le mal est que nous enseignons peu l'histoire du pays. Les Italiens ont été battus par l'armée, la force publique. Les Allemands, la même chose. Et cela veut dire qu'aujourd'hui, si nous estimons que l'armée congolaise est faible, si c'est trompé, ce n'est pas connaître l'histoire. Mettez les Congolais dans les conditions, ils vont vous montrer de quoi ils sont capables. Aujourd'hui, nous sommes devant la tombe.
Huku ziara ya waziri ikizidi kuendelea jijini Uvira, upande wa Nyangezi magaidi wa M23 wameonekana kujikusanya baada ya wale waliotangazwa na Bwana Corneille Nangaa kwamba watakuja kusaidia kwenye uwanja wa mapigano.
wameonekana wakishuka maeneo ya Nyangezi kwa lengo la kuanzisha mashambulizi mapya.
Adui sai anajirenforcer mu partie ya Nyangezi na be balikuwa ku meeting mwe balikuwa banaongelea hoteli balikuwa banaongelea mojo mwana ni signale niambie benzetu kama kesho lundi, manake kesho lundi au mardi ndio mwale 2 jours ndio bana préciser kuko attaque ya kufungula njia ya kwenda Kaziba na Ngali. Donge batatake de parti sagisi tena balituatakaka pale Busingele lundi yenye ilipitaka batudeloja ka Businga. Kila mtu mwenye ko umu mwenye ko na mtu mwenye ko Uvira bangalia sasa kama distraction yabo inazala vingine vingine na bamingi ase balipita banavala mabikwembe sa vile banamuke, manake balipita pita ko ba ngambo ya nani ya Rupango, balipita ko Barundi na sasa balikuwa banaita benzao bakawambia kama maisha fika kwenye banaweka maminisio yabo mwa ile mangambo ya muplene, manake italomba benzetu bako kule bajue kama adui atabachomokea muhali yenye abata pasho comprendre. Mwenye ananita ni mtu mwenye alikuwa mwa ile meeting yenye banafanzia mu centre Nyangezi, njo dile yenye ko kumbi kimyote balikuwa bako nayo, balikuwa banaitidia kosi gisi ya kufanya. Kila mwenye anapata message ay partager, wangaisa distraction yenye ilikuwa ka Uvira gisi byenye tenda zala. Oro sasa bangekuwa bengine hata mwenye atasikia hiyo audio. Batake hata siku ya leo batake ngambo ya Kamanyola Katogota, jua hakuna nani rafure nyiko kule. Batake le parti. Aba besi tena kuya tuatake huku wala batake Kaziba, banapashwa kuwa distrait na kule na shetu tunapapiga ile parti ya kule. Merci mwenye atasikia na wakupenda azarau ile njo yenye niko hatuna Kongo ingine bila hii.
Na baada ya taarifa hizo tuchukue habari hizi kutoka Kinshasa ambako wabunge wakataa msamaha wa bwana Vital Kamerhe wataka kumwondoa madarakani. Baada ya wabunge wa kitaifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuchoshwa na uongozi wa bwana Vital Kamerhe akiwa kama spika wa bunge, hiyo tarehe 15 ndiyo ilikuwa tarehe ya kufungua kwa vikao vya bunge kuanza rasmi, ambako wengi walionekana kuchukizwa na uwepo wa Vital Kamerhe. Kwa kufungua, spika wa bunge Vital Kamerhe alijaribu kuwalaghai wabunge na kuwapumbaza huku akijaribu kuomba msamaha wa kinafiki ili waweze kuondoa shinikizo dhidi yake, lakini yote hiyo haikuweza kufua dafu mbele ya wabunge wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
S'agit des soubresauts. Toute ma carrière a été consacrée à un seul idéal, servir notre peuple. Et s'il y en a parmi vous qui se sont sentis froissés, qu'ils daignent bien accepter l'expression de mes regrets le plus sincères et j'implore leur pardon.
Et autres avantages.
Aucun député national ne souhaite la déstabilisation des institutions. Mais tous les députés nationaux ont droit au respect, ont droit à la dignité, ont droit au social, ont droit au respect du règlement d'ordre intérieur.
Dans le camp des députés loyaux du président de l'Assemblée, même si on ne rejette pas la démarche, c'est le fond de la pétition qui est mis en cause. Soucieux aussi de ne pas ajouter une crise politique aux autres dossiers abordés ce lundi, le conflit qui fait rage dans l'Est et le budget.
L'essentiel, donc je peux parler de 80% des revendications proposées par les députés ont déjà été rencontrées.
Malgré ses soutiens, le président de l'Assemblée est ressorti considérablement affaibli d'un débat tenu à huis clos. Vital Kamerhe est-il sur le point de tomber? Crispin Mbindule, député à l'initiative de ces pétitions, ira, dit-il, jusqu'au bout.
Nous sommes dans le 262, c'est-à-dire l'honorable président Vital Kamerhe n'a plus la majorité dans la chambre basse. Et nous sommes venus déposer la pétition pour les destituer pour incompétence.
Wabunge wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameweza kutuma tayari kibarua cha kutaka kumwondoa bwana Vital Kamerhe licha ya Vital Kamerhe kufunga ofisi yake na kukataa kuwapokea ili waweze kuacha kibarua hicho.
Mais pourquoi il ferme le bureau? Il ferme, il fuit. Il fuit la pétition.
Non, il devrait attendre la pétition. Non, ça va être déposé. On vient de faire recours à la justice. C'est la justice qui va déposer.
Oui. Vous avez déposé aujourd'hui auprès d'un huissier.
Aujourd'hui avec les huissiers. Nous sommes avec les huissiers. Nous sommes accompagnés par les huissiers.
Déposer aujourd'hui.
Pourquoi il fuit la pétition? Moi, je me demande.
D'ailleurs, il avait accepté qu'il y a une pétition. Lui-même, il avait dit s'il y a une pétition, il peut même signer.
Non.
Il devrait commencer par signer.
Au huis clos, c'est pour demander pardon, pour passer aux aveux.
Et vous n'en voulez pas.
Vital Kamerhe va partir et nous sommes dans la procédure. C'est ici le huissier. Le huissier.
Entrez, président. Huissier, entrez.
Quand quelqu'un tue, il demande pardon, la justice le laisse. Donc ici, nous continuons. Le pardon prouve que il a détourné les fonds de l'Assemblée nationale. Donc, nous continuons avec notre...
Non, non.
Wabunge wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamelala kwenye mkeka na wanataka kumwondoa Vital Kamerhe kutokana na usimamizi wake mbaya, na huku pia akisadikika kuwa amekula takriban milioni 9 ya dola, pesa ambazo zilitakiwa zifanye kazi, na hizo pesa ziko zinakatwa kwenye mishahara ya wabunge, kitu ambacho ni kinyume na utaratibu ndani ya bunge la taifa. Huko nasikiliza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV, Ejide Kizenga Tembele, King Sele, the only one king from USA, Dieudonné Butoto, Kizabe Ayeba Kiza Salum Mashaka Ayamba Biondo Kilamba Mawe, mzee wa Seti Amen, da Feza, da Letesha, da Asha, da Irene, wote wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV, Ankisi Kandeke. Na pia matangazo yetu unasikiliza kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, Central pamoja na East Africa, na wale wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini. Na baada ya taarifa hizo, tuchukue taarifa hizo kutoka huko Beni ambako raia waandamana kupinga mauaji ya kila kukicha. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mikoa ya Kivu ya Kusini, Kaskazini pamoja na Ituri imekuwa ikishuhudia mauaji ya mara kwa mara kutoka kwenye makundi mbalimbali ambayo yanakuwa yakishikilia silaha kinyume na utaratibu. Tarafani Beni, wananchi wameweza kuandaa maandamano na huku wanailalamikia serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kumaliza mauaji ambayo yako yanafanyika kila kukicha, huku wanaoteseka ni wanawake, watoto pamoja na wazee. Wanaitaka serikali ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo pamoja na mashirika ya kimataifa kuweza kuingilia kati ili kujaribu kumaliza matatizo hayo ambayo yako yanazidi kuendelea kila kukicha. Zaidi magaidi wa ADF ndio wanaosadikika kuwa wanatumia nafasi hiyo kuendeleza harakati za kuwaua raia wasiokuwa na hatia. Wanaharakati wengine wanasema ma ADF NALU wala sio ma ADF NALU, badala yake ni majeshi ya UPDF ndio wanaojigeuza kuwa ma UPDF, kuwa ma ADF NALU kwa lengo la kuendelea kubaki nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wakiendelea kunywa maziwa na asali inapatikana ndani ya ardhi ya Lumumba.
Pour commémorer nos morts par rapport au massacre des Manguredjipa à Toyo et à Oicha. Ça fait longtemps qu'on est en train de massacrer à Beni. Ça fait plus de plusieurs années, depuis 2014, qu'on a commencé à massacrer à Beni. Aujourd'hui, ils sont maintenant dans le Lubero. Et nous sommes là pour dire non au massacre. Nous voulons la paix. Nous voulons la paix à Beni. Nous voulons la paix au Kivu. Nous voulons la paix à l'est de la RDC. Nous voulons la paix à Bukavu, à Goma. Nous voulons la paix partout. Nous demandons au gouvernement de pouvoir intervenir. Nous interpellons le président de la République pour qu'il puisse faire quelque chose. Nous avons besoin de lui.
Nous voulons qu'il donne l'ordre aux militaires FARDC de pouvoir attaquer les ADF. Nous voulons qu'ils puissent envoyer les drones de surveillance pour pilonner, pour contrôler le mouvement des ADF qui sont en train de massacrer la population. Nous avons besoin de notre président, que le président de la République s'élève. Il ne doit pas rester silencieux, il ne doit pas voir ces crimes comme quelque chose de normal. Il doit voir que c'est son mandat qui est en train d'être saboté. Les ADF sont en train de saboter son mandat.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga. Mengine tukutanane saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Chao chao.